We would request to know the participation of the Interfaith Council. We need a clear work of this body. It should also be given to play, I mean, a role to play in matters affecting worship, because that is why it was started. So this body should also be involved in linking the worship places and the government through the consultation with both. And we expect them to have a bigger role even in the future concerning matters of worship. We would also want to understand what justification is there in closing down places of worship in the 13 counties, owing to the fact that there are gatherings going on on matatus, bus stages, supermarkets, schools, bars, etc. So we would want to know, you know, the impact that the closure of places of worship would bring in this control.
Kimwoe kora kele makiesioi, kimoche kebar mioni tugul. Okot ak echek ketindoi kimnotet neo kekose takibar mioni. Lakini takinamgei eun tugul sikobit keyai tugul kibagenge. Ani ngitelelsi kebeberta age kele kaniset mekoboten okot saet, kekere kele kakouit. Ako kitebe kora kele yon kayai serikali tuguk cheu chu, konyolu kokimit tuguk chekotam koyoe, kou ole tam koyoe en kanisosiek kyok. Amun tochute ngunon kanisosiek kyok, ko tuguk chon kikemwa tugul kisibi, kiune eunek, kikechob ele burto biik, ak kiloche maskisiek kou yon okere ot kiloche en yu, ak tuguk alak chechang koboto saet ak konetisietab ng'oliot. So kimoche any serikali yon kakoborchi kiy, komat kometo biik kobetyo icheken. Non kamoche kora aketyi ak amwa ale uon kakekas, ko yon kait kerib ng'atutik, korib chitugul ng'atutik en emoni, simoik kityo kakikekyi biik tuten. Kikere komalo kokochang tuiyosiek chekoyai biik che kandoik chebo emoni. Kot ko ngunon mioni ko kong'elyek konyo oliebo Bomet, ko kobun olimbo Kisumu kiyoni kounoton. Ako amun en tuiyosiek chekikayai en yoton chekikisungukan en betusiek cheite 4, konam kotesak miondo ako kakotinyech en oli. Bomet ko komokibwote kele tot kekuren chon kimwoe en Kimasai kele hotspot anan kele kakolkolit miondo. Lakini imuche ko amun mi biik chebendi ak kobwone, ko koyaak kounoton amun lelutiet nekikiyai.
Kuna siasa bado inaendelea katika nchi yetu ya Kenya, na jambo ambalo unaona hizi counties 13 ziliweza kufungwa iliweza kutokana na ule mkutano ambao ulifanyika kule Kisumu wakati wa Madaraka Day, na tulikuwa tumesikia kwamba kuna ile ugonjwa ambao ama virusi za COVID ambao ilipatikana kule India ziliweza kuonekana kule Kisumu, lakini tunasema hapo serikali kidogo walianguka kidogo, wacha niseme walianguka kwa sababu hawangeenda Kisumu. Hiyo taarifa ya Madaraka Day pengine hata ingetolewa kule Ikulu Nairobi. Sasa tuliona Kisumu watu walienda umati wengi, na baadaye ndio hii kaunti 13 zimefungwa sasa, hata makanisa imefungwa. Na naamini ya kwamba Mwenyezi Mungu hafurahii kanisa lifungwe. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio anaweza kufunga kanisa. Kweli tunajaribu kuangalia namna tunaweza kupigana na hii COVID, lakini suluhisho sio kufunga kanisa kabisa. Kwa sababu ya wachungaji walio pamoja nami, tulingeonelea ni vizuri sana kama serikali wangeweza kusema ya kwamba tuweze kutilia maanani yale maagizo walitupatia, lakini sio kufunga kanisa. Pengine wangesema muweze kufanya kanisa ibada mara tatu, mara nne, mugawa watu wawe wachache kwa kanisa, social distance. Hiyo ingekuwa heri, kwa sababu kwa kanisa, kanisa lina kazi kubwa sana, hasa wakati huu ambao economy ya Kenya tuko chini sana. Unakuta watu wanakuja kanisani kwamba wana shida mbalimbali, na wakihubiriwa, wakiombewa, wakifanyiwa counseling, wanaenda nyumbani wakiwa na matumaini. Kanisa, viongozi wa Interfaith Council hawakuhusishwa kwa mambo kama hii. Serikali ni kama wamewacha, na ni vizuri sana tunatangaza na tunasema ni wangekaa pamoja. Hili hata jambo kama hili ya kufunga kanisa lingefikia waamini wa madhehebu mbalimbali kupitia viongozi, kama that consultation was done.